Hatuna afya, lakini Mtume anaonesha mfano, maana yake yeye ndo alikuwa namba 1 katika kuchunga afya yake. Nyingine katika Qur'an na Sunna, namna gani ya kuchunga afya ni kulala. Usingizi ni kitu muhimu sana katika afya yako na kuchunga afya yako. Unalala kiasi gani? Unalala wakati gani? Si kila wakati ni wakati wa kulala. Na unalala style gani? Ndio unaona wazazi wengi, man asabu shadid, mzazi anamwambia mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kwenda shule. Lakini hamwambii mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salatu alfajiri. Sasa mtoto anakuwa akijua kwamba shule ni bora kuliko salatu alfajiri, na shule ni muhimu, lakini haiwezi kuizidi salatu alfajiri. Lakini leo angelimwambia mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salatu alfajiri, ataamka mapema katika salatu alfajiri na bado shuleni pia atakwenda mapema. Lakini angalia wazazi wengi, ikiwa sio siku ya shule, ni Jumamosi au Jumapili, kesho hakuna shule, shule imefungwa, hamwambii mtoto wake akalale mapema, bali atamwambia mwanangu, umechoka bwana, pumzika kwenye TV, angalia mpaka saa 6 za usiku. Na hapa kumbe tunaanza kuwafundisha watoto wetu tabia ambazo si sawa, na tunawaelekeza katika njia isiyokuwa sawa, na sisi wenyewe hatujui. Sisi wenyewe hatujui. Unaona wazazi wengi malasafu shadid, wanapowanyonyesha watoto wao wa mama, anamlaza ule mtoto na tumbo. Baada ya kumnyonyesha ule mtoto pale pale atateuka na atatapika. Na hii ni aina ya kulala ambayo Mtume Muhammad sallam amewakataza maswahaba na ametukataza sisi kulala na tumbo. Mtume sallam aliwahi kumuona sahaba mmoja anaitwa Tahfa ibn al-Qais al-Ghifari amelala kwa tumbo namna hii.